La pili, watu wanasema talaka, na je, ni halali Wakristo kutoa talaka? Je, ni halali Mkristo kuoa mtu ambaye sio Mkristo? Biblia mahali pengi inakataza katika Torati Myahudi asioe mtu ambaye si Myahudi. Na baadhi ya maandiko watu wanalazimisha kwamba pia si vyema ndoa ikafunga mtu ambaye haamini sawa sawa. Kwa Wayahudi wao walikatazwa wasioe nje ya Israeli. Myahudi asioe mataifa, waoane wao kwa wao pale pale kama nchi. Na sababu Mungu alisema mkioa watu ambao si Wayahudi mtapata madhara ya kiimani, watawabadilisha imani, mtaanza kuabudu masanamu kama wao. Kwa ili mdumu kuwa waaminifu kwa Mungu, msitoke kuwa nje ya mataifa. Watawabadilisha mioyo yenu, watawakengeusha. Msioe makafiri mataifa, msioe. Na Wakristo nao wakachukua hilo, likaenda kitabu cha Wakorinto kule, msifungue na sawa sawa, sijui nini na nini na nini na nini. Sasa Wakristo wao wamekwenda mbali zaidi. Wakristo hata wao wenyewe madhehebu yale, yaani kwa Mpentekoste haruhusiwi kuoa sijui Mkatoliki huko au Mteli, unatengwa. Wote kabisa ni Wanyiramba, wote ni Wabena, lakini moja Mkatoliki, moja Mpentekoste, hamarufuku. Na marufuku nyingine ya wanawake kuwa wachungaji. Na wananiuliza, je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Ni maandiko machache sana yanaruhusu mwanamke kuwa mchungaji au kuwa askofu. Ni kama hayapo. Hakuna andiko la moja kwa moja hivi ambayo inamtaka mwanamke awe mchungaji au askofu, halipo. Ndio mama alipote wanasema askofu awe ni mume wa mke mmoja. Haisemi awe mwanamke wa mume mmoja. Kuna maandiko kama ya kulazimisha hivi, sio ya Debora, sio Debora. Sasa Debora kwa kuhani. Alikuwa nabii. Na sio nabii mtabiri tu. Maana ukuhani, makuhani ndio wanasimama kwa niaba ya maaskofu. Yaani chuo ambacho alikuwa nacho kuhani ndio wa Musa ndio askofu leo. Kuhani mkuu, askofu mkuu. Ndio. Ndio. Na makuhani ilikuwa ni kazi special. Kwanza sio kila Myahudi anaweza kuwa kuhani. Lazima awe anatokana na kabila la Walawi. Na sio tu kabila la Walawi, atokane na uzao wa Haruni. Kuna mambo katika maandiko ni special sana. Kwa hakuna mahala maandiko mengi, mengi yanakataza mwanamke asishiriki mambo ya kuongoza kanisa. Wanasema mwanamke kama ana maswali akauliza wake zao. Kama Paulo ndo kabisa, Paulo hakutaka kusikia habari ya wanawake kuwa viongozi. Hata Yesu pia, ndio maana katika wanafunzi 12, japo alikuwa na Mariamu, hakuchagua hata mmoja mwanamke. Hata mmoja. Sasa kwa nini? Kwa nini leo wanawake wengine ni wachungaji, maaskofu na nini? Viongozi wengi sana wa Kikristo wanaamini wanawake hawakuwa viongozi wa kiroho, si kwa maana ya Mungu, ila kwa maana ya utamaduni wa Kiyahudi. Yaani Mungu aliheshimu utamaduni wa Kiyahudi. Na wanawake hawakuwa viongozi wa kiroho, maaskofu na wachungaji, si kwa minajili ya Mungu kwamba ni dhambi, ni utamaduni wa Kiyahudi. Kwa kanisa likakaa likachakata, sema likachakachua, likachakata, mchakato ukaendelea, ukaruhusu wanawake kuwa wachungaji na hata maaskofu. Na ni baadhi ya makanisa, kanisa kama Katoliki mpaka leo halikubaliani mwanamke kuwa padre, hakuwa askofu mpaka leo. Na wale wanakwenda mbali zaidi, hata mwana padri kuwa na mke hawataki. Na wana maandiko, Paulo alikataa mtu kama Paulo hakuwa na mke, Petro hakuwa na mke. Walikuwa na wake kwanza, waliacha ili kufanya kazi ya Mungu kwa kasi zaidi. Na wao mengine mimi sijui mengine. Kwa hiyo hata hili la Kristo kuoa watu wa dini nyingine, ningeamini mchakato ule ule Ambao ulifanywa kuwaingiza wanawake katika uongozi wa kanisa, kuwafanya maaskofu na wachungaji. Mchakato huo ndio uendelee, ufanyike mchakato huo kuruhusu Wakristo kuoa watu wa dini zingine, Wakristo kuoa watu wa dhehebu lingine. Yaani Mkristo wa dhehebu B aruhusiwe kuoa Mkristo wa dhehebu C. Mchakato huo utumike, huo ambao utumika kuruhusu wanawake kuwa maaskofu, huo utumike pia kuruhusu watu waoe watu wa madhehebu mengine, kwa sababu wakati Mungu anapiga marufuku Wakristo wasioe watu wa dhehebu lingine, Ukristo hakuwa hivi. Bado imani, watu walikuwa wateke sana katika imani, wachanga, rahisi kupotoshwa. Wayahudi walikuwa ni wateke sana, ndio kwanza wamepewa Torati, hata miaka 40 haijafika au 100 haijafika. Lakini mataifa mengine yamekuwa pagani miaka zaidi ya 3000. Rahisi wale pagani wale kuwaharibu hawa. Sasa nifanyaje hawa watu hawa wabaki na imani hii ya Torati ya Musa, wasioe wale, wasichangamane na wale, ili hawa wajisimike katika imani, wajisimike katika imani. Maana wakichanganya na wale, kwanza watazaa na wale wapagani, watakuwa na wajomba kule, na wale wajomba ni wapagani. Rahisi hawa wakatikiswa kiimani. Cha msingi msiende kule. Kwa ilikuwa ni swala la mazingira tu. Sasa haiwezekani leo Biblia ambayo imeandikwa miaka 3000 iliyopita, mazingira wakati Biblia inaandikwa na ya leo tofauti. Mazingira ya Musa sio ya leo. Mazingira yamebadilika sana. Wayahudi wameshikwa nchi, wameshaitambua. Myahudi hata akiwa nani anabaki kuwa Myahudi tu. Na dini yake ile tayari wana misingi ya imani. Imekuwa sio dini tena, imekuwa ni mfumo wa maisha yao, utamaduni wao, Torati. Katika ulimwengu wa leo, kuambia watu wa dini hii wasio dini nyingine ile, ngumu kweli kweli. Lazima wanazuoni wao wanakaa kwamba jambo hili kweli. Kwa mfano Biblia. Biblia inasema dini ya Kiyahudi ilienezwa kwa vita, kwa upanga. Wayahudi wameingia pale Palestina kiubabe. Ilikuwa sio nchi yao ile. Nchi ya Wafilisti ile, nchi ya Waamori, Wayebusi. Waliwatwanga wa nchi ile. Wakati wa Gideon, wakati wa Joshua. Wakawatwanga, wakaua, wakakaa pale kimabavu Wayahudi toka baba zao. Sasa leo ukisema tueneze dini, tuwatwange wengine, tuwatwange wale Waganda watoke, ulimwengu umeenda mbali. Zamani wakati wa Moses, mwanamke akifanya mambo ya uzinzi au mwanaume, mnapiga mawe mpaka mtu anakufa. Leo ulimwengu umeenda mbali, unapeleka mahakamani. Leo mimi nikiamua nieneze Ukristo kama ambao ulienezwa na kule katika Biblia kwa upanga, sio kwa nini. Nikianza tu dakika mbili tu, jeshi la polisi hili mahakamani, muuaji, mhalifu, gaidi, sijui nini. Umeelewa? Kwa lazima mnapokaa baada ya miaka 100 mnarudia upya yale mambo bila kumkosea Mungu, bila kutenda dhambi. Je, leo mambo haya yanaendana kweli? Kama tumekubali kwamba wanawake sasa wawe maaskofu, ni wakati tu, lakini zamani mwanamke kuwa askofu, kuwa mchungaji, wapi na wapi? Kule. Akai, nani mwanamke kule. Leo wanasimikwa, leo ni maaskofu. Kwa sababu hamwezi kujenga jamii yenye amani na utulivu kama jamii inabaguana. Tungetamani sio tu kwamba watu wa dini A waoe watu wa dini B, lakini tungeacha makabila. Mnapokuwa na mjomba Mbena, shangazi Muhehe, mjomba Muhaya, shangazi sijui Mdengereko, sijui nani, sijui Makua, sijui nani, sijui nani. Yaani watu wale wakini, ngumu sana ubaguzi wa, yani, ubaguzi wa kikabila kutokea. Maana ambao watu wamechanganyikana kimakabila, ukoo mmoja lakini yako makabila 6. Mwingine mjomba, mwingine binamu, mwingine shangazi, mwingine baba mdogo, mwingine nani, lakini makabila 5. Mle kwenye ukoo mmoja huko kuna Wapare, kuna Wasukuma, kuna Wandengereko, kuna Wamasai. Ni rahisi sana kumaliza ubaguzi wa kikabila, maana kuna wajomba. Lakini inapokuwa kabila moja tu, kabila moja kabisa kabisa hivi, rahisi sana ukabila kuingia. Ukabila mnaweza kuumaliza kwa kuchanganya damu. Kwa kuchanganya damu. Hata kwenye dini vile vile. Kule kwetu sisi asilimia 99 ni Wakristo. 99.9 ni Wakristo. Mtu wa dini nyingine wanashangaa, wewe dini gani? Kama sio Mkristo wanakushangaa. Mimi dada zangu wawili waliolewa na mtu wa dini nyingine. Mmoja aliolewa na mtu wa dini nyingine. Walitengwa. Ikawa ni kikao. Unaolewaje na dini hii? Lakini wote ni wale wale kabila moja. Lakini tofauti dini tu. Hapana. Hapana. Mnapoamua sababu za Mungu kumwambia Musa katika Torati msiende kwa wale wapagani waabudu masanamu, leo hazipo. Tayari Ukristo umeshakuwa mfumo wa maisha. Sasa hiyo sio sema 100 kwa 100. Ni vizuri wanazuoni wasiwe na akili za mgando. Mazingira ya Torati inashuka na ya leo tofauti. Tofauti kubwa kabisa. Kubwa kabisa. Hayo tu. Na mengine labda tuseme, nasema kwa sababu kwa mfano Ukristo, kuna Ukristo wa Ujerumani, kuna Ukristo wa Italy, yani Warumi, kuna Ukristo wa Uingereza, kuna Ukristo wa Kimarekani. Na kila nchi ilipeleka Ukristo pamoja na utamaduni wake. Akihubiri Muitaliano unauona Uitaliano. Akihubiri Ujerumani unauona Ujerumani kwa sababu ya utamaduni. Hata makanisa yanajengwa sana na utamaduni wa nchi ilikotoka, majengo. Hata nyimbo zinaimba zinatenza rohoni. Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Hii tuni ni ya kizungu. Tuni ile toni yao. Kwa walileta mambo yao na dini. Kwa lazima ujue katika kila dini kuna utamaduni wa dini kuanzia. Sasa mnaacha utamaduni, mnachukua dini. Mnaacha utamaduni wa ambako dini imetoka, mnachukua dini. Wamarekani walichukua dini kutoka Ulaya, wakaacha Ulaya ule, wakaja na dini zao za Upentekoste. Waingereza walichukua dini toka kwa Warumi, wakaacha Urumi ule, wakachukua dini peke yake. Wakapachika na uangalikani wao mle na tamaduni zao za Kiingereza. Na dini hiyo sasa itakuwa chini ya malkia, wakaipeleka duniani. Na Wajerumani kadhalika, wakachukua dini ile toka kwa Warumi. Yeah. Wakatoa ule Katoliki, wakaweka mambo yao, wakaipeleka duniani. Kwa wakati wote watu wenye akili na wenye akili huwa hawachukui dini na utamaduni, wanachukua dini tu. Hata Waitaliano, Rumi, Petro alifia pale. Petro. Wakachukua tu dini toka kwa Wayahudi, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Bikira Maria, lakini wakaacha Uyahudi, wakachukua dini, wakapachika na utamaduni wao wa Kiitaliano, wa Kirumi, wakapeleka dini duniani. Ndio maana ndani ya kila dini unakuta utamaduni wa dini ilikotoka. Hata kuzungumza, hawazungumzi kama Wayahudi, wanazungumza kama Waitaliano. Hawazungumzi kama Waitaliano, dini yao wanaeneza kama Wajerumani. Mimi leo nilikuwa nina nguvu kama natoka na nguvu, ningepeleka dini duniani na ningewaambia watu wote kwamba ukitaka Mungu akusikilize vizuri, omba Kiswahili. Ndio ningekuwa na nguvu, naenda kule kuhubiri Injili wapi, kwa India, wapi wapi, nawaambia lugha rasmi ya Mungu ni Kiswahili. Zote hizo Mungu anasikia, lakini rasmi ni Kiswahili. Ndivyo wanaofanya wenzetu, kulinda maslahi ya tamaduni na mila za ambako dini zinatoka. Kwa lazima mnapokaa baada ya miaka kadha kadha, lazima mjue, mnyumbuke. Hivi ni kweli Biblia imeandikwa miaka 3500 iliyopita, leo kweli mazingira kote magumu, magumu kweli kweli. Zamani kwetu huku Afrika na dunia kote, ukifanya mapinduzi ya nchi kama Thomas Sankara unapigwa makofi na wenzako, na kesho unaingia Umoja wa Afrika kama kiongozi wa nchi fulani, unakuwa mpaka Umoja wa Mataifa.
Lakini dunia sasa imeendelea, haitaki tena tawala za kijeshi. Wanataka tawala zinazotokana na kura za wananchi, demokrasia. Dunia inabadilika. Inabadilika katika maeneo mengi tu. Na ndio maana sasa nadhani hayo kwa leo niishie hapo. Ili mjenge umoja vizuri lazima mchanganye damu. Msikubali ukoo mzima na kwa dini moja tu, ukoo wote wote wa Kristo wote tena Kristo dhehebu moja. Si mtaona wale wengine sio wenzenu. Mnachanganya. Kwenye ukoo mmoja humo kuna Mpentekoste, kuna Moravian, kuna Mluteri, kuna Mkatoliki na kuna pagani humo humo. Pagani humo. Rahisi mkawa moja. Lakini mkiwa kijiji chote mko dini moja, dhehebu moja, mtaona wale kama si wenzenu, wakati wote ni Wanyaturu. Akitaka mtu kuwagawa, jamii ambayo imegawanyika kidini hivyo, akitaka mtu kuwagawa rahisi tu. Rahisi kabisa kabisa. Sasa wale sio wenzenu. Wale sio wenzenu. Rahisi kabisa. Lakini akisema wale sio wenzenu, kule kuna mjomba dini nyingine, huku kuna binamu dini nyingine. Ngumu kuigawa jamii ambayo imeshikamana namna hii. Ngumu kweli kweli. Ngumu hasa. Kwa hiyo mnaweza mkajenga umoja bila kumkosea Mungu. Mnaweza mkajenga jamii yenye mshikamano mzuri bila kumkosea Mungu. Maana kwamba sisi wa Kristo tushikamane, mnashikamana dhidi ya nani? Mara nyingi mtu anaanza tushikamane dhidi ya nani? Tujenge umoja kama Wakristo dhidi ya umoja dhidi ya nani? Utagundua sasa tujenge umoja dhidi ya dini fulani. Hapana, tujenge umoja dhidi ya shetani. Tujenge umoja dhidi ya ibilisi. Sio tujenge umoja sisi kama Wakristo dhidi ya dini nyingine. Hapana. Sio Biblia. Tujenge mshikamano sisi Wakristo dhidi ya shetani na mashetani na maibilisi na majini. Sio dhidi ya dini nyingine. Wale wengine wale ni kabila letu, wajomba zetu, shangazi zetu wengine wako huko huko. Sasa umoja dhidi ya nani? Dhidi ya nani? Mshikamano dhidi ya nani? Wewe unaongeaje mshikamano wa sisi kama sisi ndani ya nchi moja? Kwamba ndani ya nchi moja mnakuwa na mishikamano mitatu. Ndani ya nchi moja mna mishikamano mitatu. Mna mshikamano sisi kama kabila letu, sisi kama Nyakyusa tushikamane, sisi kama Wahehe tushikamane. Mnashikamana dhidi ya nani? Nyinyi Wahehe mnashikamana dhidi ya nani? Sisi Wabena tushikamane kabisa kabisa, tuwe kitu kimoja Wabena, dhidi ya nani? Semeni sisi wa Tanzania tushikamane, tuwe kitu kimoja, sisi ni Watanzania. Mimi naangalia kwenye vikao vya wachungaji, tuwe wamoja wa Kristo, tuwe wamoja dhidi ya nani? Dhidi ya nani baba askofu? Dhidi ya nani? Ni kujidanganya tu. Ni kujidanganya kabisa kabisa. Kwa mnaweza mkashikamana nyinyi dhidi ya dini fulani afu mkafikiria eti oh mtasali vipi? Msifanye hivyo. Mwenye akili hujifunza kwa makosa ya watu wengine, lakini mjinga hujifunza kwa makosa yake mwenyewe. Msifanye makosa. Jifunzeni kupitia wengine waliokosea, waliowaona watu wa madhehebu lingine sio wenzao, wanawasengenya watu wa dhehebu lingine, dini nyingine mnawasengenya wale wale wale. Ni ujinga. Tena ni ujinga kweli kweli. Ni ujinga, tena ni umaskini. Umaskini wa fikra, umaskini wa kipato, umaskini wa kila kitu. Huwezi kumbagua mtu wa kabila moja, nchi moja, eti sababu sio mwenzako, sio dini yako. Tushikamane, sio Pentekoste dhidi ya nani? Si mnaona tushikamane sio Pentekoste dhidi ya Mluteri. Sasa Mluteri ni Mburundi. Mluteri ni Msomali. Tushikamane dhidi ya shetani, ndio adui yetu. Tushikamane dhidi ya matendo mabaya, matendo maovu. Tushikamane kueneza upendo. Tushikamane kueneza amani. Tushikamane kueneza ujirani mwema. Tushikamane kuombeana mema na baraka. Tushikamane kujenga shule na hospitali na vituo vya yatima. Tushikamane. Sio tushikamane dhidi ya watu wengine wale. Hapana.